Kuna stori zinaendelea mitandaoni ambazo si rasmi sana, ni tetesi ambazo si za kuzipuuza pia, kwa sababu kuna taarifa kwamba klabu ya PSG imeanza mawindo yake ya chini chini kuiwinda sign ya bwana mdogo Lamine Yamal pale FC Barcelona. Taarifa zinasema kwamba Paris Saint-Germain wameplan kuivunja ile rekodi ambayo waliiweka kwenye uhamisho wa Neymar Jr kwenda kujiunga na klabu ya PSG akitokea FC Barcelona. Unakumbuka PSG waliweza kulipa euro milioni 222, rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa duniani, uhamisho ghali zaidi ambao mpaka sasa hakuna ambaye ameweza kuvunja rekodi ambayo waliweza kuiandika mwaka 2017 kiasi cha euro milioni 222. Sasa Lamine Yamal unaambiwa dau lake limetajwa kufika euro milioni 230. Ndo fedha ambayo PSG ina plan kwenda kumshawishi Lamine Yamal kuondoka pale katika klabu ya FC Barcelona kwenda kujiunga na PSG. Ni taarifa ambazo si rasmi sana, lakini si taarifa za kuzipuuza pia, kwa sababu wale jamaa kwenye swala zima la hela njuluku sio shida zao kabisa. Yaani wakiamua kutoa hela wanatoaga hela kweli. Unajua unavyoizungumzia euro milioni 230, manake kibongobongo hapa unaizungumzia kama bilioni 650 na kitu huko, bilioni 650 na kuweza kumng'oa pale Lamine Yamal katika klabu ya FC Barcelona. Oa, ni hela nyingi kinoma. Ni time sasa FC Barcelona waendelee kumtreat vizuri bwana mdogo Lamine Yamal ajisikie kuwa sehemu ambayo anaheshimika zaidi. Fedha isiweze kumnunua kwa sababu Paris Saint-Germain wakiamwaga jambo lao huwa wanafosi kweli kweli kwenye swala zima la fedha. Kumbuka kwamba Julai 27, 2009 ni siku ambayo ataikumbuka sana legend wa soka Zlatan the Lion Ibrahimovic Ibrakadabra, mchezaji mwenye tambo na majigambo kuliko wote duniani. Hii ndio tarehe ambayo aliamua kuondoka Inter Milan na kujiunga na FC Barcelona. Huenda akikumbuka hii tarehe anatamani ijirudie, abadili maamuzi walau asalie Milan kwa msimu mwingine mmoja. Maana alivyoondoka tu Milan msimu wa kwanza akiwa Barcelona, Milan wakachukua taji la UEFA Champions League. Na kwa bahati mbaya timu yake ya zamani ya Inter Milan ilishinda taji hilo la UEFA Champions League baada ya kumtoa FC Barcelona kwenye hatua ya nusu fainali. Yale yale ya Kylian Mbappe kuondoka PSG. Pamoja na kuwa kwa miaka 20 ya soka ameshinda mataji 33, lakini taji la UEFA Champions League linabaki kuwa taji la kuheshimika zaidi barani Ulaya. Lakini mara kadhaa akihojiwa hujibu kwa ujasiri na kusema hajutii kukosa taji hilo la mabingwa barani Ulaya. Na mnukuu hapa katika moja ya mahojiano yake anasema, sijutii kwa kutokushinda ligi ya mabingwa, nina miaka 20 ya soka na mataji 33. Anaeleza kuwa hawezi kubadilisha miaka hiyo yote ya mafanikio na taji moja tu la UEFA Champions League. Anauliza, ikiwa ningeshinda ligi ya mabingwa, je, ningekuwa mchezaji bora zaidi? Na je, kwa kutokushinda nimekuwa mchezaji mbaya zaidi? Alisema hayo Zlatan. Kumbuka kwamba hizi story nitakuwa nakuletea kila siku mpaka tumalize mwezi Oktoba. Kumbuka kwamba mimi naitwa Dennis Denominator, na unapaswa kukumbuka kwamba ukitia comment, like, ukishare utakometisha kinoma noma. Kumbuka kwamba hii ni Super 12. Kuna maneno ambayo ameweza kuzungumza Rodrigo, nyota wa klabu ya Real Madrid, maneno fulani hivi ambayo yako too emotion. Achana na yale maneno ambayo ameweza kuzungumza mchana wa leo kuhusiana na El Clasico inayotarajiwa kuchezwa tarehe 26 Oktoba, Real Madrid versus FC Barcelona. Aliweza kuzungumza mchana akisisitiza kwamba kikosi cha klabu ya Real Madrid kiko tayari kweli kweli kuhakikisha kinashinda mechi dhidi ya FC Barcelona kwa sababu wamekubali unyonge kwa muda mrefu, so wako tayari kuweza kushindana na Barcelona. Sasa kuna maneno mengine ambayo ameweza kuyazungumza akizungumza na gazeti la Dairos, ameweza kusema hivi: nilikuwa na wakati mgumu sana.
Katika kiwango changu binafsi msimu uliopita, nilikaa muda mrefu bila kuzungumza na mtu yeyote maishani mwangu. Hakuna mtu aliyefahamu nilichokuwa nikipitia. Ulikuwa ni wakati mgumu sana. Sikuwa sawa kimwili wala kiakili. Hilo lilikuwa likinigharimu sana. Ancelotti alinisaidia sana. Aliona kila siku kwamba sikuwa sawa, sikuwa fiti kucheza, sikuweza kuisaidia timu. Sikuwa na muda wa kupumzika, tulicheza kila baada ya siku 3 na kisha huwezi kusimama ili kutatua tatizo. Kwa hiyo Ancelotti aliona kwamba mimi ni mtu wa kawaida, napaswa kuishi kama watu wengine na nilikuwa na matatizo halisi. Alielewa hali yangu ngumu. Carlo aliniambia, kaa hapa tu kwa utulivu, hufai kucheza kwa sasa. Nilimshukuru, lakini nikiomba pia niendelee kucheza. Lakini alijua kwamba alitakiwa kwanza kumrudisha yule mtu ambaye ndo mimi kabla ya mchezaji, yani mimi kabla ya uchezaji wangu. Ulikuwa wakati mgumu sana maishani mwangu, lakini sasa nimeshinda kila kitu, niko sawa. Kila ninapoweza namshukuru Carlo Ancelotti, mwanaye David na wafanyakazi wake wote, kila mtu aliyenisaidia na bila shaka familia yangu. Sasa ninahisi furaha tu, nina furaha, nina motisha kubwa ya kufanya vizuri sana msimu huu. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuongea Rodrygo katika mahojiano hayo, akizungumzia maisha yake katika msimu uliopita. Binafsi hili goli kila nikilitazama nacheka sana kwa kweli. Du! Hili goli limefungwa na timu ya taifa ya Cape Verde katika mchezo wa kutafuta kufuzu kombe la dunia ya mwaka 2026, mechi ambayo iliwakutanisha timu ya taifa ya Libya dhidi ya Cape Verde, mechi ikimalizika kwa sare ya goli 3-3. Imagine golikipa anafungwa goli la namna hii, eh? Ingekuwa kibongobongo hapa tungeweza kuwaza labda kuna ndumba ama imekuwaje, kwa sababu si kawaida. Yani emcheki vizuri alipopiga huu mpira ujamaa alikuwa mbali kinoma, alafu mpira unafika golikipa yani anaenda kuchukua kimadharau, alafu anashangaa unapita pita katikati ya miguu, yani mpaka unaingia golini. Ni goli fulani hivi la kimaajabu kwelikweli.